Now, families and friends of the 10 members of the Kenya Defence Forces who died in a chopper crash at Kaben area in Elgeyo Marakwet County are reeling from the loss of their loved ones. Most of the fallen soldiers have been termed as their families' main breadwinners, among them Captain Hilary Litali and Colonel Duncan Keitany. Ken Gashugi paints the picture of the grieving families.
Katika safari yangu twatembea.
Grief has struck the families of 10 military personnel who perished in the Kiben chopper crash in Elgeyo Marakwet County, which claimed the life of Chief of Defense Forces General Francis Ogolla. In Shabab Estate, Nakuru, the family of the late Captain Hilary Litali is mourning their son, a 29-year-old captain who joined the forces in 2013.
Kazini nilipata taarifa ya kwamba ndege ya KDF ambayo imeweza kufanya ajali. Nikaona hilo jambo likinisumbua, nikaanza kulifuatilia nijue ya kwamba ni ndege gani hii na ilikuwa imebeba wakina nani.
Nikaenda KTN, KTN ndio hapo nje walikuwa wanaandika hapo chini, walikuwa wanaandika tu nini, breaking news, breaking news. So tulisubiri tu, nikiambianga Mungu wangu tu, wacha mapenzi yako yatendeke.
I am a shooting man. I am a shooting man. I shoot the best I can. I shoot the best I can.
Until last year, Captain Litali worked as an aide to General Ogolla's predecessor, General Robert Kibochi, who retired last year. The 29-year-old was returned to the same role just a month ago and was due for promotion to the rank of a major this year. April 6 was the last time the family saw their son when he took them on a tour to Kitale, where he was building them a home.
He has been our support, na amekaa kuona ya kwamba wazazi wake wanakaa kama wazazi wa ofisa.
Tulikuwa tumeanza mjengo wa nyumba. Nataka huu mjengo Mei nianze kufanya roofing. Alafu July ushift kutoka Nakuru to Kitale uanze kutengeneza boma. Nilete wife wangu huko pamoja na mtoto na pamoja na marafiki zangu, tuchome mbuzi hapa nje tukule.
In Rongai, Kajiado County, this family has been robbed their breadwinner, 54-year-old Colonel Duncan Keitany, a father of three whom they describe as a family man.
I was in Kericho. So I was called from DOD, but I was not given the news. I was just told we are handling the situation. So I thought handling the situation, it shows like he's okay, things might be okay. It was a shock. It's like I didn't want to believe that he's gone. I was thinking maybe it's among the critical injured, hoping that it will be well. But surprisingly, we got married on 18th of April, 1995. And exactly the same day that he passed on, 18th of April. But I thank God for the years we have lived together. And I don't know, but God will stand with us, because at times you don't want to believe he's gone.
Ndugu yangu alikuwa mtu wa kusaidia watu. Tuliishi naye tangu baba yangu kuaga dunia, alituchukua kama baba. Tuliishi naye, yeye ndiye alinisomesha. Tuliishi naye mpaka akanileta hapa Rongai.
And several kilometers away in Kirinyaga County, the situation is the same. Sergeant Rose Nyawira, a military journalist from Kagio, Kirinyaga County, also perished in the crash, leaving her family in tears. According to her father, Peter Kariuki, Sergeant Nyawira visited them last Saturday.
Before the bad day, tuliongea naye asubuhi, akaniambia hana shida, anaenda kazini na akirudi tutaongea. Saa hii ingine nikapata kuna ajali.
Even before it was announced officially, nikapigiwa simu tena nikaambiwa nani alikuwa kwa hiyo ndege. So kazi tukashindwa, halafu tukangojea ikawa vile ilivyokuwa.
In the same county, Kirimunge village, the family of Senior Sergeant John Kinyua Mureithi is also mourning. The family confirmed the news that the pilot was no more after the president officially released the names of those who died in the crash.
Na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia.
John Kinyua Muriithi alitangaza. Ni kwa kusikia hivyo kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa.
Tulikuwa tumeongea na yeye saa 8 na dakika 11, kuniuliza tu kama nimekula lunch. Nikamwambia hapana, bado niko kazini. Nikamuuliza yeye kama amekula, akaniambia hapana, ako tu kazi. Na hiyo simu iliisha tu hivyo.
In Nandi County, the family and friends of Lieutenant Colonel David Sawe are still in shock. The news of the loss of their loved one difficult to come to terms with.
Nina huzuni kwa sababu nimepoteza ndugu yangu David Sawe ambaye alikuwa ni mtu muhimu tena katika serikali hii. Ninaomba ya kwamba serikali hii iweze kuzingatia namna watakavyoweza kushughulikia viongozi wetu muhimu wakuu wa serikali ya nchi yetu, hasa sehemu hii ya ulinzi.
Brigadier Swale Said and Captain Mohamed Sora also died in the accident. The duo were buried on Friday afternoon in line with Muslim traditions. Brigadier Said was laid to rest in Kikambala, Kilifi County, while Captain Sara's remains were interred in his rural village of Heilu in Moyale, Marsabit County. Ken Gashuhi, KTN News.